Shishi bana, sasa hivi Mungu ameshasaidia na tunaomba. Wanasemaga ukihitaji mimba sio mapema ujauzito wa mtu sio utarogwa, hawezi kurogeka Shishi.
Wanaloga. Ndio.
Tunamuombea aweze kujifungua mtoto. Watoto wake washakuwa wakubwa sana wale wako maform 4 manini manini, na tumehangaika sana Shishi aweze kunasa, lakini sasa hivi Mungu amefungua njia.
Kweli.
Sasa bwana Shishi sasa hivi mambo yake ni mazuri, na namwombea dada yangu ajifungue mtoto wa kiume aweze kulisi mali, ikimweza aweze kumuita hata Bile Boba, amuite Bile Boba, baba la baba, baba yake na yeye.
Ndio. Eh. Ndio.
Takriban ni siku 13 zimepita toka Shilole alipofunga ndoa rasmi na mume wake Bwana Rajab Ngayama, wengi tukimfahamu kwa jina la Rommy 3D. Sasa baada ya ndoa yao tumepata majibu kwamba Shishi ni mjamzito. Shishi amethibitisha mwenyewe kwamba ni mjamzito. Kuna swali aliulizwa na waandishi wa habari kwamba Rommy atarajie kupata mtoto na wewe, akasema atarajie mara ngapi au apate mara ngapi. Kwa hiyo tayari ni kwamba Shishi ni mjamzito. Kwa hiyo rasmi Shishi amethibitisha kwamba huyu atamzalia. Ni tofauti na Uchebe ilivyokuwa, walikaa miaka kadhaa katika mahusiano na hakuna chochote kilichotokea. Lakini mbali na Shishi kuweza kusema hivyo, hata Baba Levo mwenyewe amethibitisha kwamba dada yake au mtani wake, rafiki yake ni mjamzito. Yalikuwepo maswali mengi sana katika mitandao, oh, Shilole labda baada ya kupata wale watoto wake wa kike wawili, labda kizazi chake kilipata matatizo, ndio maana mpaka leo hajapata mtoto. Lakini kumbe ulikuwa ni muda tu, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Kuna muda unaweza ukaforce sana uweze kuwa mama, kumbe Mwenyezi Mungu hakukupangia kwa muda huo wewe kuweza kuwa mama. Au labda tu mipango yako mingine unakuwa huruhusu mimba ziweze kuingia, kwa sababu kuna muda mwanamke anaona bwana, mimi hujafika wakati wa kuitwa mama, ngoja niendelee kusugua sugua gaga kidogo. Kwa sababu moja kati ya sababu ambazo Uchebe alizibainisha katika ugomvi wao, alikuwa anasema, alikuwa akimwambia Shishi amzalie, Shishi anakuwa na mambo mengi sana. Sasa alihisi labda Uchebe hakustahili kuwa baba wa mtoto wake, au kuna nini ambacho kilikuwa kinatokea, au ni Mwenyezi Mungu tu alikuwa hajapanga Shishi kuweza kuzaa na Uchebe. Lakini sasa kwa Rommy ndani ya muda mfupi ametujuza ni mjamzito. Watu wanahoji kwamba ujauzito huu aliupata before kufunga ndoa au ameupata ndani ya siku hizi 13, lakini za kunyampia nyampia zinasema kwamba ujauzito huo alikuwa nao before hata kufunga ndoa. Yaani ni kwamba walivyoanza kudeti hatimaye Shishi akawa mjamzito, ila waliamua kufunga ndoa kwa sababu ya kutekeleza sheria za dini. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hujafunga ndoa na mtu, kwa nini uzini? Na sio tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata kama si mwezi mtukufu wa Ramadhani, Qur'ani na Bible vyote havijaruhusu mwanadamu yote yule kuzini, si ndio? Kwa ndo maana labda waliamua kufunga ndoa, lakini kumbe tayari kwa mujibu wa wajuzi wa mambo wanasema alikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo tutarajie kupata mtoto anti anko kutoka kwa Shishi pamoja na Rommy. Kwa hiyo hivi karibuni tutaanza kuona tumbo likiyeya, tumbo likizidi kupanda, likizidi kukua kwa kasi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Shishi alishare, tukaona si mbaya ukiwa kama mtazamaji wetu uweze kufahamu kwamba hatimaye Shishi amenasa ujauzito mwingine. Shishi ana watoto mabinti wawili, ana binti yake anaitwa Rahma na binti yake mwingine anaitwa Joyce. Ni mabinti ambao aliwazaa katika ujana wake, anasemaga hivyo. Kwa hiyo ni wakubwa, wanastahili kuwa na mdogo wao. Ndio maana hata Baba Levo akasema kwamba mabinti zake ni wakubwa. Kuna mmoja yupo kidato cha 3 na mwingine yupo kidato cha 4. Kwa hiyo ni watu ambao wanastahili pia kuongezewa mdogo wao. Kwa hiyo Shishi ameamua kubeba ujauzito. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri katika miezi hii 9 ya kuweza kulea ujauzito, na Mwenyezi Mungu akamfanyia wepesi katika safari yake ya ujauzito, na pia amlinde mpaka atakapofikia hatua ya kujifungua. Kila laheri kwa Shishi na mume wake Bwana Rommy. Tunawaombea heri, Mwenyezi Mungu akawajalie, kama ni wa kiume, kama ni wa kike, basi akaje na baraka zake. Hiyo ni moja kati ya story ambazo tulikuwa nazo siku ya leo, tukaona tuweze kukujuza. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Kwa heri.
Tukuite nani leo?
Mimi hapa nimekuja kama ambassador. Mimi ni ambassador wa Silent Ocean. Tuliongea kwamba sisi makampuni mengi yametokea kutuamini, wakiamini kwamba sisi tunaweza tukapeperusha bendera yao na ikaenda mbali. So Silent Ocean ni simba wa bahari, na tumekuwa tukiwaelezea wateja na namna bora ambayo Silent Ocean inafanya kazi, kwa sababu kampuni zingine zimekuwa zinafanya kazi kwa kusuasua. Unaagiza mzigo leo, unausubiria miezi mitatu, minne, mitano, mzigo wako hujafika, visingizio vya uongo, mara meli imetekwa, mara nini, mara meli inavuja, vitu vya uongo uongo. Silent Ocean hivyo hamna. Silent Ocean Unaweza kutrack mzigo wako, umetoka China sasa hivi uko Somalia, wa Somalia wanashusha mzigo wao, una track, unaufuatilia mzigo wako. Ni tofauti na kampuni zingine. So leo tuko hapa tunakutana na wafanyabiashara, tunajadiliana changamoto zipo, wafanyabiashara watabadilishana mawazo kujua changamoto ni nini za Silent Ocean. That enough, lakini is the best. Na ndio maana umeona ndio kampuni pekee inafanya kitu kikubwa kama hichi, wafanyabiashara wote Dar es Salaam. Na hapa ninavyojua Silent Ocean ni kula kujigaragaza, sio Shishi Food hapa, ni kula kujigaragaza.
Okay, pengine
Yeah.
lakini pengine Baba Levo, mara nyingi watu ukiingia uambassador na makampuni tofauti tofauti, huwa una invite waandishi wa habari wanakuja na nini.
Yeah.
Labda umeingia lini mkataba na Silent Ocean?
Silent Ocean nitakwambia tu wazi. Wakati naingia na Silent Ocean nilikuwa bado sijaanzisha mfumo wa kuita waandishi wa habari. Ni muda mrefu tunafanya kazi nao. Nadhani matangazo mengi umeona nafanya ya Silent Ocean, na sio mimi peke yangu, tuko wengi sana, wasanii wengi, wakina Joto, wakina nani, wote wanafanya kazi na Silent Ocean. Kiusema kweli tuwashukuru hao Waarabu, wanatusaidia kimaisha, wanabeba kimaisha. That's why mimi sitegemei mshahara wa Wasafi FM, Wasafi TV wala wa WCB, kwa sababu nina makampuni ambayo yanaweza kuingiza fedha zao kwa ajili ya kupush game yangu. Umeona bana, ndio maana kuna mtu akisema utafukuzwa Wasafi, na mchekeaga kwenye kwapa kwa sababu naona anajipigirisha. That is yeah, that is yes.
Okay, sawa. Anyway, tukutoe kidogo nje ya leo ambayo pia naendelea Na swali moja simple sana.
Yeah. Yes.
Umesikiza nyimbo ya Attitude na comment yako ikoje? Nyimbo ya Harmonize inamaanisha?
Nyimbo ya Harmonize
Au H baba.
na Awilo ni nyimbo ambayo tunasema ni mabonde kuinama. Unasema mabonde kuinama, sorry, kuna nyimbo ambayo ni mabonde kuinama, ni nyimbo ambayo kuna sehemu imenyanyuka, kuna sehemu imeshuka. Yaani mashabiki wanayumba.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha kuna sehemu zingine ni nzuri, zingine ni mbaya. Zingine ni nzuri, ni zingine ni mbaya. Sehemu kuna vibe, sehemu nyingine ni pahovyo. So unapotengeneza ngoma lazima uiweke kwenye level ili watu wanaocheza wanafurahi, wafurahi kwa mwanzo mpaka mwisho, yani isiishe utamu. Lakini ile mimi naita attitude ni mabonde kuinama.
Unamaanisha nani ameharibu sana kwa asilimia kubwa?
Awilo, nadhani Awilo walimtreat vibaya. Nadhani walimlazimisha aimbe zile nyimbo zake za zamani kama alivyofanya Koffi kwenye Wa. Hiyo ndio mambo ya kuiga vitu usivyoviweza. Alimlazimisha aanze kuimba mambo ya Awilo, ambao wangemwacha Awilo aimbe mistari yake ambayo anayo kama mtaalamu. Sasa kufanya kuiga ndio umetengeneza mabonde kuinama. Ile ngoma ni mabonde kuinama. Yeah, that is yes, yeah.
Okay, sawa. Ni hii ndio imesababisha ngoma yako isifanye vizuri baada ya Harmonize kuachia nyimbo yake.
Harmonize ni msanii ana nguvu kunizidi. Kwa hiyo hata kama ningefanya mimi ningetoa ngoma au sio bwana, na msanii gani, kama yeye ametoa, kwa sababu he have power, ana nguvu ambayo ameichota WCB kwa muda mrefu, ambao na mimi ndio niko naichota naenda kule, tunaenda kushindana. Kazi tunayoifanya sisi ni kuchota upepo wa bwana Diamond Platnumz.
Kama draw. Lakini watu wanasema kwamba baada ya wewe kuitwa kuhojiwa Central, yale kuongea ongea sana sasa hivi umepunguza.
Yes. Kwa hiyo hapa siongei hapa na tunatumiana message na waandishi wa habari hapa au?
Nikuhakikishie
Maana
hiyo posti zako za Instagram pia.
labda kama hapa.
Sawa.
Ngoja, kikawaida kesi inapokuwa iko kwenye mikono ya sheria huwa tunaiacha, lakini japokuwa ikiwa polisi hawezi kuizungumzia, lakini ikienda mahakamani hawezi kuizungumzia. Na mimi nilichokizungumza na naomba waandishi wa habari wafikishe, aliyeenda kutangaza kwenye media kwamba mimi nimemtukana ni Harmonize, au sio bana, kwamba mimi nimesambaza picha zake za utupu kwenye mitandao ya kijamii, na aliyekwenda tena kuongea tena kwenye vyombo vya habari kwamba Baba Levo anahojiwa na kila kitu ni kamanda Mambo Sasa, au sababu ambao ni kamanda wetu wa polisi hapa. Sasa mimi nirudi tena kwa Mambo Sasa. Tumeshahojiwa, tumemaliza, wamalize uchunguzi haraka, wapeleke kesi mahakamani. Kwa sababu lengo, narudia, lengo langu niende, waende wakanionyeshe mimi ni wapi nilisambaza picha ya Harmonize ya utupu wake.